Ni gani?
Mpe huyo. Mpe huyo.
Hiyo Ukristo umetoa wapi?
Mpe. Mpe huyo.
Ukristo umetoa wapi?
Mpe huyo sasa.
Swali kwako, Ukristo umetoa wapi?
Sasa nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wewe huwezi kuwa Mkristo alafu una dini. Unakuwa Mkristo na una dini. Biblia kutia imani ama unatia Biblia imani? Unaona vitu kama hivyo? Wao wanataka kutia Biblia imani. Ati hiyo andiko hakuna, lakini tunao Wakristo wanafuata nani? Mimi sio swali langu. It's not my question, man.
Swali ni wapi Ukristo ni dini ndani ya maandiko?
Swali langu shape and clear. Kama hakuna unasema hakuna, naenda kwa mwingine hapa. Mwanafunzi,
Mwalimu mzuri anapeana mwanafunzi ajieleze.
nimekupa dakika moja.
Akikosea unamrekebisha.
Ndio nimekupa.
Sasa nimekuuliza swali. Hiyo jina Ukristo wewe umetoa wapi? Nitolee kwa maandiko Ukristo, alafu tujadiliana. Lakini kama kuna, tuende na kile kimeandikwa.
Sawa, subiri.
Korani imeandikwa Wakristo, Korani 5:47 baruani.
Tulia, tulia, tulia kwanza. Subiri kwanza.
Imeandikwa Wakristo, Biblia imeandikwa Wakristo.
Subiri, nisikilize, nisikilize. Nisikize.
Hiyo Ukristo umetoa wapi?
Nisikize kwanza. Subiri.
Hatujadili akili yako, tujadili maandiko.
Sikiliza kwanza. Basi. Wewe dini yako gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo dini toa.
Ni Mkristo dini? 16 14:6 Yohana.
Twende Mkristo dini. Mkristo dini.
Mwalimu,
Sasa hapo ndo tunakwenda. Sasa ndo umechimba shimo.
mwalimu, mwalimu, mimi nafungua, yeye mwenyewe asome, kwa sababu anasema mimi nikisoma naongeza.
Unataka hi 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 hi. Ukwepi ndio. Fungua. Asome. Sasa ndo umeingia kwenyewe nilikuwa nataka.
Haya,
Unataka ukwepa hauna dini, my friend.
Soma, umefungua soma. Nilikuwa nimesema nikitoa andiko unafungua unasoma, si umenipatia nisome. Maana mimi najua venye imeandikwa. Ile uliboronga ndio nakwambia fungua usome.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah inapata raha duniani.
Unakuja hospitali alafu unaambia daktari usinidunge sindano kwa mapaja.
Ati usinidunge shindano pandei, dunga kwa mdomo.
Inasema Yesu akajibu akasema, Yesu akajibu akasema, mwalimu, Yesu akajibu akasema,
Hey! Inasema nini? Safi. Ndio. Ehe.
akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Safi. Eh. Ndio. Mpe. Ndio nini?
Yesu anasema mimi ndimi njia.
Ndio.
Tumekuelewana na wewe, njia ni dini. Kwa hivyo Yesu ndiyo dini yetu.
Tulia.
Tukifuata mafundisho yake tutapata uzima wa milele. Ni wapi uelewi mwalimu?
Haya, tulia, tulia.
Usilazimishe Biblia iandikwe kama vile Korani iliandikwa.
Asante, asante, asante.
Maana Korani imepata Biblia ikiwa imeandikwa tayari.
Imepata Biblia kama
Imeandikwa tayari, wino imekauka.
Biblia imeandikwa imefanyaje?
Wino imekauka.
Biblia ni kitabu cha nani?
Biblia. Sasa tujibu ile swali kwanza.
Ngoja kwanza.
Nimekujibu mwalimu.
Wewe usichimbe mashimo unakimbia.
Waacha kuniuliza maswali 10, waacha kuniuliza maswali 10 mara moja.
Mimi nitakwenda na wewe. Yaani mimi naitwaga kupe. Mimi naitwaga kupe.
Mimi nimekuambia hivi.
Wewe chimba shimo kakimbia.
Mimi nimekuambia hivi.
Niko na wewe. Subiri, subiri. Mpe mic.
Yesu ndiye dini ya Wakristo. Tunafuata mafundisho ya Yesu, tunapata uzima wa milele.
Sawa. Ashalegeza, ashalegeza Sasa subiri.
Lakini kwa Korani kuna dini ya Waislamu.
Subiri.
Maana Korani iliandikwa Kiarabu.
Subiri. Haya. Subiri sasa. Qur'ani iliandikwa kwa Kiarabu.
Ndiyo, na hiyo dini jina dini, na hiyo jina dini ni ya Kiarabu.
Sawa. Tulia basi. Musa, utatulia. Utatulia. Qur'ani wachana nayo. Funga Qur'ani, usitaje Qur'ani. Biblia imeandikwa kwa lugha gani?
Biblia gani? Agano la Kale, Agano Jipya.
Sijui sasa.
Sasa Agano la Kale iliandikwa kwa sinyamaze.
Mimi najua ni Biblia.
Agano la Kale iliandikwa kwa Ibrania. Agano Jipya iliandikwa kwa Giriki. Kwa hivyo Agano la Kale ikatafsiriwa ikaingia kwa Kigiriki, alafu Kigiriki ikaingia kwa Kizungu. Sawa.
Turudi sasa turudi katika andiko lako.
Hivyo nilikuwa na maandiko matatu, lugha tatu.
Sasa turudi katika andiko lako. Yesu anaitwa Yesu nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo majina ya nani?
Ya Yesu.
Inaweza kuwa dini.
Ndio.
Toa andiko Yesu Kristo dini.
14:6 Yohana.
Wewe 16, sikiliza, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
Mwalimu,
Yesu anaposema hivyo, si atalale tumkanyage, tufuate mafundisho yake.
mwalimu, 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 Yesu ndio njia, sawa?
Ndio. Ndio.
Twende Marko, twende Marko huko.
Yaani huyu mimi namshangaa, huyu mimi sijui wapi. Yaani ukiwa Mkristo lazima upinga pinga vitu.
Hakuna kupinga, ni maandiko.
Mwalimu, inasema hivi mwalimu, Mwalimu, inasema hivi kama ilivyoandikwa 12:14 kitabu chake cha Marko.
Unapinga pinga, una dini wewe. Una dini. Ndio. Ehe. Safi, Messi kaa hapo. Yaani Messi amekimbia kiti moto, sasa amesikia kiti moto. Keti hapo kidume. Ulikuwa unaniambia pale pembeni nataka uwe Mkristo. Twende, kitu imeiva hicho. Kimeiva. Twende. Twende mwalimu wangu. Washaanza kugombana.
Mwalimu, inasema hivi, inasema Marko 12:14, Yesu ndio njia, maana yake dini.
Ati wewe ulisema nini hapo sasa? Ndio.
Inasema hivi, hata walipofika walimwambia Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu,
Ehe. Ndio. Unafanya nini? Unafundisha? Safi. Lakini unafundisha
lakini katika kweli wafundisha njia dini ya Mungu.
nini? Ya Mwenyezi Mungu.
Atuambie dini gani hiyo?
Ilikuwa dini gani?
Hiyo dini ya Mungu. Unafundisha njia ya Mungu. Si kila mahali kwa Biblia imeandikwa njia inakuwa ni dini. Lakini sikia 14 Yohana 24.
Ashaka.
Yesu alikuwa anafundisha nini?
Unajua mtu mzima unamuelewa.
14:24 Yohana.
Sawa. Mpe asome.
Some hiyo.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Takbiri.
Allahu akbar.
Huyu ashakiri. Sina muda wa kung'ang'ana na mpe wewe Messi. Ampe wewe mwingine aliyetangulia kidogo nimsalimie.
Huyu.
Huyu hapo. Alafu nakuja kwa Messi. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Poa poa sana.
Poa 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 sana. Wacha nitakuelewa hivyo hivyo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Cosmas.
Cosmas. Aha. Bila shaka wewe Mkristo, sio? Wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo dini yako. Ama dini yako ni gani? Muislamu?
Katoliki.
Katoliki. Katoliki wako katika Uislamu ama wako katika Wakristo? Wakristo. Bila shaka wewe Mkristo. Una swali lolote kutuuliza sisi?
Okay, nilikuwa na swali tu moja tu ya Waislamu.
Uliza. Nikishinda ndaweza amsha shekhe wangu hapa anaweza nijibia. Uliza.
Okay, nilikuwa nauliza kwa nini Waislamu sana huwezi ungana na wanawake wa tu wa msikiti?
Ndio. Zungumza vizuri nikupata vizuri, sijakusikia, sijakupata nini. Zungumza.
Nasema
Ndio.
naona wanaume wakienda msikiti
Ndio. Ndio. Hatuwezi kaa pamoja na wanawake, si ndio?
huwezi kaa pamoja na wanawake.
Safi. Mike hiyo yako. Tuje kabla hata sienda maandiko. Hii saa zingine tunatumia tu akili. Ama vipi Uislamu? Si ni hivyo? Wewe unaonaje? Unajua waya za moto? Waya za moto sasa hizi za stima. Si unazijua? Ukichukua negative na positive ukishikanisha hivi inakuwaje? Inatoka nini? Inatoka nini? Inatoka moto, si ndio? Safi. Katika baa wanaume na wanawake wanakaa pamoja, si ndio? Wanakunywa, wanapiga piga vile vitu vyao. Kwa sababu pale ni wapenzi, si ndio? Pale wanashikanisha negative na positive inawaka moto. Wakitoka hapa wanakuambia twende zetu. Si ndio? Sasa hapa kanisani nyinyi mnapokaa hivi, mnakaa, wewe unakaa hapa, dada Mary amekaa hapa, alafu ni mke wa mtu. Alafu amekupigia miniskirt na amekula vitu, ameiva kama nyanya. Wewe unaonaje? Hapa kuna ibada?
Ya, kila mtu ako na Mungu wake, acha
Sitauliza kila mtu ana Mungu wake. Hapa kuna ibada?
endelea tu, lakini
Ngoja usiweke lakini, unajua ukiweka lakini ndio unaona makanisa mengi. Yesu moja, makanisa mengi, Biblia moja. Kuna ibada?
bado itakuwa
Yaani wamekaa hapa, dada Jane ameketi hapa, alafu amekupigia miniskirt. Mtoto wa watu akitembea hivi akienda unafikiri anakuja. Akikuangalia hivyo unafikiri analia. Yaani kisha unafikiri anakuita. Kuna ibada hapa? Alafu mnaanza moto umewaka.
okay.
Huyo ni mchungaji. Moto ameweka mfukoni. Umewaka leo moto, kazi ya Yesu. Yesu ameingilia wapi katika hiyo? Nyinyi wenyewe mnahakisha moto, unamsingizia Yesu, kumbe wakati anapoimba hivi mtambo umeleta shida, anajaribu Poza anasema moto. Yaani msijue anaimba hiyo wimbo akipoza moto, anasema moto umewaka, yeye ndiye amehakisha.
Haleluya.
Dada Jena amekaa pale akichungulia na kuhubiri kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kwa anafuataye, anafinya finya macho, anasema moto umewaka.
Mapepo yote yanatoka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ameshuka wakati huo, na kila mtu amini Bwana Yesu ndiye mkombozi wa maisha yetu.
Hapo kuna ibada.
Alafu anatoa jifu.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Hapa hakuna ibada. Unaona anacheka, anajua. Hapa hakuna ibada. Mimi nilikuwa huko najua hakuna ibada hapo.
Mwalimu, mwalimu.
Ndio unaona sisi Waislamu hatuwezi kwenda na wanawake kwa msikiti pamoja hivi. Ati dada Asha hapo hapa, mimi Abdi niko hapa.
Haleluya.
Allahu Akbar. Alafu
Alafu Amina ndiye anaongoza ibada.
wewe hii hakuna.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hakuna. Wewe takunyorosha viboko.
Mwalimu, inasema Biblia kamilifu andika na watu waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Twende. Yaani umemtolea andiko.
Zakaria 12:12 inasema hivi, nayo nchi yote itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa nyumba ya Daudi peke yao, na wanawake zao peke yao, na nyumba ya Yonathani peke yao, na wake zao peke yao, na jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao, na wake zao peke yao, na nyumba ya Shimei peke yao, na wake zao peke yao, na jamaa zote
Twende. Safi. Hey. Itaomboleza kila jamaa peke yao. Safi. Peke yao. Ehe. Ndio. Peke yao. Ehe. Ndio. Safi. Yaani Musa anampiga maneno lakini tarudi kwa safi. Hey!
zilizosalia jamaa peke yao na wake zao peke yao.
Hey! Ndio. Mpe mic.
Anayo
Umesikia? Umesikia maneno?
Hiyo haikuwa ibada.
Haikuwa nini? Ilikuwa nini? Ngoja kwanza. Ilikuwa nini? Maiki yako Musa, nitakuja kwako. Shindano lako ipo.
Usiporage maandiko.
Shindano imeingia, subiri. Rudisha maiki.
Si umesema Biblia si kitabu cha Mungu. Sasa unasoma ili uthibitishe uongo wa Waislamu.
Subiri. Ngoja kwanza. Musa, mpe mic, mpe mic Musa.
Kwa nini usome Biblia?
Ngoja, subiri, subiri.
Kwa nini usome Biblia?
Mimi ndio nimekupa mic, ungenisikiza.
Naam.
Umechukua mic.
Naam.
Biblia kitabu cha nani?
Biblia ni kitabu cha Mungu.
Andiko Biblia kitabu cha Mungu.
Andiko Biblia, ngoja.
Soma ingia mwenyewe.
Andiko Biblia kitabu cha Mungu. Haya. Zaburi 118:24.
Mpe Biblia kitabu cha Mungu.
Zaburi 118.
Si amechimba mwenyewe. Hiyo kitu nilikuwa nimekimbia kuanzia kitambo, alitamka nikakimbia.
Zaburi 118 mwalimu. Zaburi 118.
Sasa amekuja kurudi tena amechimba. Sasa sikiliza vitu.
Zaburi 118.
Twende.
Zaburi 118 inasema Biblia kitabu cha Mungu.
Ananiambia Biblia kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu kibiblia.
Kila siku tunashinda tukitafuta.
Yaani Biblia ingekuwa kitabu cha Mungu mimi singetoka huko.
Sasa Mesa angelikuwa shatuambia kitambo.
Biblia kitabu cha Mungu ningetoka Ukristo.
Mesa angelikuwa shatuambia kitambo.
Hii
Na tunashindaga hapa tukiuliza.
eti Biblia, mwalimu wangu, ukipata tu mahali imeandikwa Biblia kitabu cha Mungu, mimi kuanzia sasa hivi Waislamu naambieni sasa hivi kuanzia saa hii ikipatikana tu jina Biblia kitabu cha Mungu, mimi natoa kanzu kwa Waislamu, kwa heri.
Mwalimu cha Mungu na cha Mungu.
Tafadhali naombeni ruksa, mnipe ruksa, naondoka, narudi huko mahali nilipotoka. Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Hey!
Sasa landlord naye atulie kidogo, tutamalizana jioni.
Mwambie atulie kidogo jioni ndio.
Atulie kidogo bwana. Landlord relax bwana. Hapa maandiko yanashuka.
Mbona twende.
Waislamu mfikirieni landlord sasa ndiye ameanza. Na mimi kazi yangu ni kuhifadhi maandiko.
Safi.
118.
Biblia kitabu cha Mungu. Ya, ubarikiwe sana kakangu. Ubarikiwe sana.
Mwalimu, ambia wazee wa kanisa hawezi nibadilisha mimi, sema tu kweli.
Naam.
Hata wananiambia ati wanipatie milioni 2 nikuwe Mkristo.
Ya, ameanza kukutongoza hapo.
Sasa ndio hawa hapa bwana. So nani ametuma namba yangu kwa online huko? Hawawezi bwana.
Ewe. Sasa kama utakubadilisha
Shinde katika jina langu. Rebasaika shaina.
soma.
Hai mwalimu aje nisoma andiko.
Ndio.
18, 118
Biblia kitabu cha Mungu.
cha Mungu. 118 23. Biblia kitabu cha Mungu. 23 inasema hivi.
Ndio.
Lakini sasa mwenye ametumia pastor namba yangu mwambie bana, kama ametoka kwa TikTok amepotea. Inasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Ehe.
Linasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Mai.
Neno hili, neno gani? Hili tunasoma, hili Biblia ni neno limetoka kwa Bwana, nao ni ajabu machoni petu. Neno hili Biblia. Ndio maana tunasoma. Ndio maana inasema neno hili, sio neno hilo. Kama ni neno hilo, ilikuwa inaashiria kitabu kingine. Ikasema neno hili Biblia ni kitabu kimetoka kwa Bwana.
Tulia. Baba, microphone sio lollipop, tulia. Niliuliza nini?
Umeuliza wapi Biblia?
Sasa ndio umejibu nini?
Nimejibu neno hili tumesoma ambao ni Biblia limetoka kwa Bwana.
Subiri. Subiri kwanza. Niliuliza neno, niliuliza Biblia.
Neno si ndio Biblia? Kwani Biblia sio neno?
Kwa hivyo neno ni Biblia.
Hey! Hele.
Kwa hivyo neno ni Biblia.
Ndio.
Biblia kitabu.
Umepata hiyo umepata 100%. Neno ndio Biblia. Hele.
Mwalimu wangu dibaji.
Mwalimu, inasema kazi yenyewe,
Tuende dibaji. Nafunga kabisa hiyo chapter. Yaani Biblia ya kitabu cha Mungu wewe.
inasema kazi yenyewe
Wewe ushindwe katika jina langu.
Rebasaika.
Ati Biblia kitabu cha Mungu. Wewe vipi? Twende dibaji.
Inasema hivi,
Dibaji wacha ifunge maneno. Hiyo Biblia ukishika hivi ile maganda ya black ukitoa namna hii.
mwalimu.
Hata huko ndani haijulikani si novel si nini kitabu.
Inasema kazi yenyewe,
Ndio.
inasema
Kazi yenyewe.
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali
Matumizi mbalimbali.
yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio. Katika nini? Safi. Za nchi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana
Kwa mfano nini? Kwa kufanya nini?
budi kufikiri kwamba
Kufikiria kwamba,
kufikiria kwamba hilo jina la Mungu,
hebu subiri. Kitabu cha Mungu ambaye ni Biblia, maneno ama jina la Mungu lilifanywaje?
neno hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Lilifikiriwa, likafikiriwa, ndiyo litaandikwa Yehova ama au inafikiria fikiriwa.
La,
Kitabu cha Mungu, kitabu cha Mungu kinafikiria fikiriwa majina ya Mungu inaandikwa namna gani?
ila neno sema litakapopigwa chapa kitabuni cha Agano la Kale kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo, pia maelezo ya majina yote ya watu kama Musa, Hasani, Petro, Abdullahi, Abdulmajidi walifanya kufikiria fikiria.
Ndiyo safi. Utakuwa na nini? Ndiyo. Imefanywaje? Kama Yohana, Paulo, ndio. Na Yesu mwenyewe anaitwa Yoshua, Yoshua, Joseph.
Inaendelea saa mwalimu, maelezo maalum juu ya neno hilo pia na maelezo ya majina yote na ya mahali kama Isili, Kariobangi, Korogocho, Rongai ama Kakamega.
Ndio. Ndio. Kama Isili. Ikafikiriwa, Kama vile itavyoandikwa itafikiria.
Lazima yafikiriwe fikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Mengine kutengenezwa tengenezwa.
Jambo
Kitabu cha Mungu maneno inatengenezwa tengenezwa. Jambo hili
hili lilikuwa kubwa sana kwa sababu majina zaidi ya 3,500.
lilikuwa nini? Kwa sababu ndio ya nini? Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Takbiri.
Allahu Akbar.
Qur'ani 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani.
Twende.
Dhalika alkitabu la raiba fi.
Tushuke sasa. Tushuke, twende mwalimu wangu.
Hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Kisichokuwa na nini? Kitabu cha Qur'ani hakina shaka, sio kufikiria fikiria maneno ya majina ya Mungu wala majina ya mahali wala majina ya watu, kufikiria fikiriwa hakina shaka.
Hapana.
Twende.
Ila nasema Qur'ani 2:2 nasema hivi mwalimu.
Twende mwalimu wangu, raha sana Qur'ani. Yaani Qur'ani raha. Sikiliza kitabu cha Mungu hicho.
Inasema Alif Lam Mim.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongofu kwa mcha Mwenyezi Mungu ambao huiamini yanayoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kusimamisha sala, kutoa zaka.
Hakina shaka. Uongozo kwa wale wanamcha Mwenyezi Mungu. Ndio. Tunaamini yale yanaonekana maadamu imesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subiri. Sisi Waislamu tunaamini maneno iliyosemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, yale inaonekana na yale yasiyoonekana. Tunaamini kuna kifo. Kuna mtu ameona kifo na macho?
Hapana.
Kuna mtu ashaona kifo na macho? Lakini tunaamini kuna kifo.
Kifo.
Tunaamini kuna ugonjwa. Kuna mtu ashaona ugonjwa anatembea na mguu? Tunaamini kuna ugonjwa.
Ugonjwa.
Wewe vipi?
Hata ukienda Kenyatta yamejaa.
Maneno ya Mwenyezi Mungu na kupiga vingine.
3:19 Qur'an.
3:19 Qur'an 3:19 inasema bila shaka,
Twende. Dini hiyo, kama jina bila shaka. Mpaka tuna dini. Nyinyi hamna dini, hamna kitabu. Twende.
inasema mwalimu, bila shaka dini ya haki, dini ya haki, dini ya haki, yani wanatiana Roho Mtakatifu bila shaka, dini ya haki bila shaka, dini ya haki bila shaka, dini ya haki bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, bila shaka dini ya haki ndiyo. Hey, wacha watiane. Hey, mbele ya Mwenyezi Mungu ndiyo. Hey, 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 hey. Mbele ya Mwenyezi Mungu Hawataki Uislamu. Mwenyezi Mungu akaweka chapa mara moja, pap, 385.
Inasema mwalimu 385, na siyataka dini sio kwa Uislamu haitakubaliwa kwake, na akhira atakuwa ni mwenye kupata hasara.
Hey! Ndio nafunga kazi. Hey! Waislamu takbir! Takbir! Wallahi mimi naongea, mimi napata raha nikiwa Muislamu. Napata raha. Hebu angalia hawa, hawana mtume, hawana Mungu mwenyewe.
Hawana dini,
Mungu mwenyewe unafikiria majina yake, dini hawana, kitabu hawana, pepo hawana,
hawana kitabu, kanisa wanayo na sadaka wanachangia.
kanisa hawana. Penpenwa, twende.
Inasema mwalimu, oh bwana, itabidi sasa mniwekee hapa kamba, mniwekee hapa kamba mwalimu.
Hey! Yaani shindano zimeingia. Shindano zimeingia shekhe. Twende mwalimu wangu.
Inasema
Hawapendi Uislamu, mnachukia na wenyewe wenyewe hamna dini. Twende.
alafu
Hamna dini, twende mwalimu wangu.
tunamaliza na sindano. Na anayetaka dini sio kwa Kiislamu
Wewe kama hutaki dini sio kwa Kiislamu. Twende mwalimu wangu.
basi atakubaliwa kwake, na yeye akhira atakuwa naye akhira atakuwa katika wenye watakuwa ni wenye hasara kubwa kabisa.
Basi kwa Mwenyezi Mungu ikubaliki. Mbele siku ya mwisho. Ndio. Wenye hasara kubwa kabisa. Wewe ukienda kwa Mwenyezi Mungu peperu peperu, puka puka puka. Mwenyezi Mungu anakuuliza dini yako gani? Anasema sijui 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 sijui, akwambia kwenda motoni.
Kristo
Unaungua.
shikoni kabisa,
Sio moto wa kupiga chips na nini?
khalidina fiha abadan.
Abadan. Wewe unaona hivyo wewe huko. Wewe ni mkufuru Mwenyezi Mungu, shirki kubwa. Ukamkufuru Mwenyezi Mungu, ukasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, ukasema Mwenyezi Mungu si Yesu ndio Mungu, unamkufuru Mwenyezi Mungu. My friend, usimpe mic.
Mwalimu, mwalimu ni kama kanisani wapeongi maiki.
My friend, nakwambia kuanzia leo usipofuata haki ambayo ni Uislamu, wallahi billahi tallahi unaenda kuchoma kushinda Ibilisi. Nakwambia utachoma kushinda Ibilisi.
Ai, mwalimu, kanisani wanapeongi maiki kweli?
Utachoma kushinda Ibilisi. Waislamu takbiri. Takbiri. Raha sio raha. Waislamu raha sio raha. Mimi
Sitaki ni majini hapa, majini ndugu zenu wanachezea ngoma.
Mpe. Yaani unataka sisi wanaume yaani tuweke ngoma msikitini tuanze kudansi tukikata viuno.
Ndio nashangaa, kwani wakicheza watamsaidia na nini?
Mrudishie maiki.
Ako nayo.
Majini walikuwa wanafanya nini?
Wanachezewa ngoma.
Walikuwa wanacheza ngoma gani?
Ndio mimi ni imani ya Kiislamu. Sasa wewe ni Muislamu umebobea katika imani.
Mimi sijui.
Nielezee majini hawa walichezewa ngoma gani?
Sijui. Sijui. Sijui.
Ya kidunia ama ya kimsikiti?
Subiri, ngoja kwanza, subiri wewe.
Tena
Nimesema hivi, sijui ilikuwa inacheza ngoma gani?
Sasa mimi unaniuliza mimi si Muislamu? Mimi nimesoma kitabu chenu.
Kwamba
Oh, kwa hivyo sasa hujui.
sijui.
Sasa mimi nakuuliza kwa nini hujui?
Nimemaliza.
Ah, sawa, hata mimi nimesalimu amri.
Haya, mpe huyo. Mbesi yako wapi?
Messi.
Mwalimu, mwalimu.
Messi amekimbia.
Hasani, Hasani.
Naam.
Hilo swali nimelifunika tu. Niacheni kwa nini nimelifunika. Mpe huyo mic.
Mgani?
Huyo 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 Boni.
Kidogo tu mwalimu, kidogo na niage watu.
Awage.
Nashukuru sana kwa kunipatia muda na nafasi ya kuuliza maswali. Ninashukuru na Mungu awajalie neema mpate kujua Kristo kama mwana wa Mungu. Ya pili, nilikuja kwa sababu ya kwa ajili ya mjadala lakini haijaweza kufanyika. Kwa sababu ni leo nilikuwa na nafasi. Hizo siku zingine sitawaahidi nitakuja lini, lakini naomba hiyo siku nitakuja, mtakubali kunipatia nafasi?
Hata ukisema kesho, mimi niko ambaye najiamini na najitosheleza kwa mada yoyote ile utakaye ukaa ufikirie, unataka tujadili, kama niyo ngoma unataka tuongee, tuzungumze, na hiyo aya ilikuwa inakusudia nini na ilikuwa inatufunza kitu gani, ukitaka anytime.
Aha. Naam. Haina shida. Aha. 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 Okay. Sasa maana tulikuwa tufanye kama tutafanya hiyo, na ilikuwa ni katika dini ya Waislamu na dini ya Wakristo, wakina nani ako na haki ya kuitwa makafiri?
Ndio. Ndio.
Naam, hiyo ndio hoja, hiyo ndio mada ilifaa itupepee leo.
Sasa subiri, uko na dakika ngapi kwenda nyumbani?
Mimi mahali napitia ndio kubaya, lakini sasa ni
Ndio nakulipia pikipiki.
Nitakulipia pikipiki.
Sitaki pikipiki. Oh, naam.
Subiri. Unaona hiyo boni?
Na, huyu.
Huyo ni Raida.
Okay.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa Githurai.
Githurai hapa tu. Na kulipia pikipiki tumalizane na hii habari.
Sawa, habari gani?
Subiri kwanza. Umesema kati ya Waislamu na Wakristo nani makafiri?
Naam.
Mimi nasema Wakristo ni makafiri.
Kwa andiko, oh, unasema
Nyinyi Wakristo ni makafiri.
ni makafiri.
Ndio.
Maana ya makafiri, kafiri ni nini?
Kafiri maana yake ni kumpinga Mungu.
Andiko.
Andiko mpe 1:4 Yuda.
Naam.
Kitabu cha Yuda. Usikuwe na wasiwasi.
Brother, nisitoa andiko ukataka kunipangia.
Kwanza
Andiko nimetoa mimi, waje isome 1:4 Yuda ujibu. Kama si kafiri ndajua leo.
iko wapi? Hiyo ni Petro.
1:4 Yuda
Ni hapo hapo mwisho tu ya Ufunuo.
ametoa 72 aya yake ya 6, lakini tatizo ni kukimbia sura huyu. Ungeenda 18 mpaka 22, ungesoma 6:17, ungejua maana yake nini. Ndio maana nikasema wewe unajitekerenya alafu unajichekesha mwenyewe. Unaona kama nakukimbia.
Wacha nikusomee hiyo Yuda 1:4.
Aya inasemaje?
Inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ni ufisadi, nao wanamkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana yetu Yesu Kristo, na Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Safi. Mpe basi, subiri. Sawa, sawa, sawa.
Naam, kabisa.
Mwalimu, chukua Biblia, mwachie maiki huyo. Chukua Biblia, baki na maiki.
Nimebaki nayo.
Subiri. Kuna watu walijiingiza kwa siri, sawa?
Naam.
Watu waliandikiwa hukumu hii tangu zamani, sawa?
Naam.
Makafiri, sawa?
Naam.
Kumbe makafiri waliandikiza habari, sawa?
Wanabadilia neema ya Mungu kuwa ni ufisadi na wanamkana Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu aliye peke yake Mola.
Subiri kwanza. Brother, wewe Musa, kati ya wewe na mimi aliyetoa andiko nani?
Naam. Ni wewe, lakini ukikosea nitakurekebisha.
Ungesubiri kwanza nimalize. Subiri kwanza.
Ukikosea maandiko ya Biblia nitakurekebisha.
Musa, subiri niende na andiko moja moja mpaka nitafika kwa Yesu.
Naam. Naam. Naam.
Wewe nifuatilizie tu nyuma, ujue kama nitakosea ama nitapatia.
Naam.
Kuna watu walijiingiza kwa siri, sawa?
Naam.
Watu waliandikia hukumu hii tangu zamani, sawa?
Naam.
Wabadilii neema ya Bwana Mungu wetu, sawa?
Naam.
Kuwa ufisadi, sawa?
Naam.
Naye wanamkana yeye aliye.
Peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana. Subiri kwanza, maanake na ni kiunganishi kinaendeleza neno ya sentensi, sawa?
Naam, sijakataa.
Wanamkana yeye aliye peke yake nani?
Mola
Ukimkana Mungu hayuko peke yake, anakuwa nani?
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na Bwana anakuja.
Hey.
Hata mimi ni Bwana nyumbani kwangu, mke wangu anajua mimi bwana wangu ameenda kazini.
Oh, eh? Ati?
Subiri kwanza.
Unasema aje?
Ukimkana Mungu hayuko peke yake.
Umesema aje wewe ni Bwana?
Kwani mimi ni mwanamke?
Wewe ni Bwana, Bwana gani?
Mimi ni mwanamke?
Wewe ujui Bwana ina maana mbili.
Mimi
Bwana, kuna Bwana kwa Kiingereza inakuwa Mister. Na kuna Bwana kwa Kiingereza inakuwa Lord.
sawa.
Kwa hivyo sisi tunaongelea Bwana ambao ni Lord, si Bwana ambao ni Mister.
Sawa. Mimi kwani
Wewe ni wa wapi?
ulikuwa unaongea Kizungu ama Kiswahili?
Tunaongea Kiswahili, lakini ujue maandishi ya andiko hilo.
Sawa. Kiswahili kwa Kiswahili, mtu akienda nyumbani kwangu ataulizaje mke wangu?
Naam. Naam. Kuna bwanako, kuna bwanako, na Bwana ambao ni Mister, kuna Mister wako
Asante, ushajibu, ushamaliza. Sasa kuna watu wamkanaye aliye peke yake nani?
Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ngoja kwanza, na kiunganishi nakuja. Ukimkana Mola aliye peke yake, maana yake ni nani?
Na ukimkana pamoja na Yesu, wewe unakuwa makafiri.
Ndiyo, na Yesu, na Yesu nakuja.
Ukimkana Bwana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, unakuwa makafiri.
Hasani, chukua maiki. Chukua maiki. Chukua maiki Hasani. Unataka kunifunza Kiswahili?
Kelele tu.
Kwani Yesu aliposema na uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na wa kweli na Yesu, na Yesu kiunganishi na Yesu uliyemtuma. Si tuanze hapa mwanzo, tukifika kwenye kiunganishi tunajua Yesu aliyetumwa na nani? Na Mungu. Unataka kunifunza Kiswahili alafu ndio unataka kufanya na mimi debate? Ah, ndugu yangu, Kama hujaokota sadaka kwa kanisa basi nenda ukaokote kwenu.
Sasa hiyo Yuda 1 ukianzia 3 inakuambia hivi, mbona tushindanie mali?
Haya.
Yale mshindanie mali mliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mwalimu, chukua maiki kwanza. Chukua maiki.
Kwa sababu gani?
Chukua maiki mwalimu.
Ai.
Ni kama amemeza CD.
Waislamu. Sheikh wangu Musa anasema walai zimebakia. Msifadhaike mioyoni mwenu mnapomwamini Mungu, niamini na mimi. Tunapata Mungu ni mmoja. Kwa nini tunasema 13 17:3 na uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na nani? Na Mungu. Yesu anakuwa ametumwa na nani? Wa kwanza, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad. Pastor akasema hapana, Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nikageuza nikakwambia aliyemwingia Yuda kamuuza nani? Yesu. Aliyemwingia Yuda nani? Shetani. Kumbe kama shetani hangemwingia Yuda, hangemuuza nani? Yesu. Sasa ina maana Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi yenu. Kama shetani hangemwingia Yuda, Yuda akaweza kumuuza Yesu. Yesu hangefanya nini? Hangekufa. Haleluya. Nakwambia ile seli ilikuwa na watu 15. Wakasema amen. Wakanyamaza wote. Nikasema ina maana wokovu wa Kristo umetokana na nani? Shetani. Watatu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu. Yani ilifika saa, yani dhuhuri. Nimesimamisha pale mzee jamaa. Toeni kwanza mweke pale nje. Nilikaa nje my friend, nikatolewa.